Kwamba tupo Mwanza toka jana, alhamdulillah tuko vizuri na tuko tayari kucheza na wenzetu kesho. Hili ndilo kubwa. Ni kweli, lakini niseme jambo moja tu. Unapoingia kwenye mashindano basi unakuwa na lengo. Malengo yako nini na ufanye nini ufikie kwenye malengo yako. Haya ni mashindano ya NBC Premier League na sisi hatushiriki isipokuwa tunashindana, na aim yetu ni kufanya vizuri na mwisho yote kupata ile nafasi ya juu ambayo kila mmoja anagombania. Tuko kwenye race, hakuna mechi rahisi, mechi zote ni muhimu kama mechi zingine, hakuna timu nyepesi. Mimi mwalimu nazungumzia walimu kwamba hakuna mechi nyepesi, madhali timu ipo kwenye Premier League na wao ni washindani wenzenu. Kwa hiyo kila mmoja anayo nafasi ya kutimiza malengo yake. Kubwa ni kwamba tumejiandaa kushindana na wenzetu wote ambao wapo kwenye Premier League kwa sababu ndio washindani wenzetu. Ili tuweze kufika malengo yetu ni kwamba tutapambana kadri ya uwezo wetu na mwisho yote kwa uwezo wa Mungu kupata matokeo yaliyo kwa mazuri. Hilo ndilo kubwa. Mimi nimecheza na Minziro, mchezaji mwenzangu mpaka level ya juu. Kwa hiyo najua, kwa hiyo namheshimu. Namheshimu kama mchezaji wa zamani, namheshimu kama kocha mzao kama mimi. Mmoja wa makocha ambao bila kupepesa macho ni makocha ambao wanafanya vizuri kwenye nchi hii. Kwa hiyo tunakuja kwa tahadhari zote na kwa heshima zote. Hatuwaogopi Geita. Tunawaheshimu Geita. Kwa sababu moja ya kanuni ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu wapinzani wetu. Kubwa tumejiandaa kushindana na ndugu yangu Minziro.
Kwa niaba ya wachezaji, maandalizi yetu yamekamilika kwa 100%. Tunachokisubiria ni mchezo tu wa kesho dhidi ya wapinzani wetu Geita Gold. Kesho tunaanza raundi yetu ya pili. Nafikiri Geita wana timu nzuri na ukizingatia kwamba msimu ulioisha hapa hapa Mwanza tuliweza kupata nao suluhu. Kwa hiyo tunaenda katika mchezo ambao tunatambua umuhimu wake na tunajua utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu tunajua vizuri Geita wana wachezaji wazoefu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumejiandaa vizuri na kikubwa tumekuja Mwanza kutafuta alama tatu ambazo tuzipate ili tuweze kwenda vizuri katika kutafuta ubingwa wetu. Simba ni timu kubwa na timu yoyote ikija kucheza na Simba tunatambua wanakuja kucheza na timu kubwa. Kwa hiyo swala la kukamiwa ni swala ambalo sisi kama wachezaji tunalifahamu kwa sababu tunajua wenzetu wanakuja katika game yetu kwamba wanajua hawaji katika game ambayo ni ndogo. Kwa hiyo swala la game kuwa tough na kukamiwa tunalifahamu hilo. Kikubwa sisi ni kuhakikisha kwamba tunapambana kila game kwamba tunapata alama tatu.